Mambo vipi? Ni siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi Januari mwaka 2024. Inakuwa vigumu kwa timu mbalimbali kukamilisha biashara katika usajili wa wachezaji kwenye dirisha dogo la uhamisho mwezi huu wa Januari. Kwanza sababu mwezi Agosti biashara kubwa ilifanyika ili timu kusajili wachezaji wanaohitajika kuboresha vikosi. Kwa hiyo ifikapo mwezi Januari huwa biashara ambayo inafanyika ni ile ambayo imelazimika kufanyika, hasa kuboresha vikosi kutokana na majeraha. Pili, hela nyingi zilitumika mwezi Agosti katika kusajili wachezaji. Kwa hiyo hivi sasa inakuwa vigumu kwa timu kusajili wachezaji hasa kutokana na sheria za kudhibiti matumizi ya hela. Kwa mfano, hiyo jana baada ya Real Madrid kuititiga Barcelona katika taifa la Saudia na kunyakua kombe la Spanish Super Cup 4-1, huku Vinicius Junior akiwa moto wa kuotea mbali akicheka na wavu mara tatu kwa mpigo. Mkurugenzi wa michezo katika klabu ya Barcelona Deco alihojiwa na akasema kwamba kwao hawaoni wakifanya biashara yoyote, manake hivi sasa wamebanwa na sheria za FFP, yani Barcelona haina ruhusa ya kusajili mchezaji yote mwezi huu Januari. Vilevile tumesikia kauli kutoka kwa makocha kadhaa. Mauricio Pochettino, mkufunzi wa Chelsea, juzi baada ya The Blues kuitandika Fulham ugani Stamford Bridge katika ligi kuu ya soka nchini England, aliulizwa kuhusiana na uwezekano wa timu hiyo kumsajili mshambuliaji wa Ireland Evan Ferguson kutoka Brighton, akasema kwamba hilo si jambo muhimu hivi sasa, bali yeye anaangalia kuboresha kikosi ambacho alichonacho hivi sasa. Kwa hiyo itakuwa vigumu kwa Chelsea pia kufanya sajili ama usajili wa mchezaji yeyote mkubwa mwezi Januari. Vilevile Mikel Arteta pia alizungumza kabla ya kikosi chake kuelekea Dubai kwa maandalizi kabla ya kurejea katika EPL, akasema kwamba huenda wasisajili mchezaji yote. Tumesikia pia Pep Guardiola na pia kocha wa Manchester United Erik ten Hag akisema kwamba watalazimika pengine kusajili mchezaji yote kwa mkopo mwezi Januari. Kwa hiyo imekuwa vigumu kwa timu kusajili wachezaji. Newcastle United imekumbwa na majeraha chungu nzima na walikuwa wanapanga kuboresha kikosi kumsajili kiungo wa Uingereza kutoka Manchester City Kalvin Phillips na vilevile mshambuliaji wa Uingereza Dominic Solanke kutoka klabu ya Bournemouth, lakini hivi sasa imekuwa vigumu, maana katika biashara kawaida unapotumia hela nyingi kuliko hela ambazo zinaingia inakuwa ni hasara. Kulingana na sheria za FFP, Newcastle United ilipata hasara ya takriban pauni milioni 73 msimu uliopita, na sheria za FFP katika soka nchini England zinasema kwamba timu hairuhusiwi kuingiza hasara ya zaidi ya pauni milioni 105 katika kipindi cha miaka 3 mfululizo. Kwa hiyo hii tayari ni kikwazo kwa klabu ya Newcastle United kufanya biashara. Ndiposa juzi kulikuwa na fununu kwamba Magpies huenda wakalazimika kuuza wachezaji muhimu kwa hela nyingi, ndiposa wapate nafasi ya kusajili wachezaji wanaohitaji. Kulikuwa na taarifa kwamba Barcelona ilikuwa inamtaka Bruno Guimaraes, kiungo wa Brazil aliye na umri wa miaka 26, na walikuwa tayari kumwachilia, lakini hivi sasa inaonekana kana kwamba atasalia katika uwanja wa St James Park. Na vilevile Alexander Isak, mshambuliaji wa Uswedi, kulikuwa na taarifa kwamba huenda angeachiliwa, lakini hivi sasa atasalia katika timu hiyo. Hebu tuangalie fununu zinasemaje hii leo. Mshambuliaji wa Ufaransa Karim Benzema mwenye umri wa miaka 36 huenda akaondoka Saudia miezi 6 tu baada ya kujiunga na klabu ya Al Ittihad. Alipewa unahodha na amekuwa nguzo muhimu katika safu ya mashambulizi akicheka na wavu mara 15 katika mechi 24 alizocheza, lakini inasemekana tangu siku ya Ijumaa hajarejea kwenye kikosi ambacho kinafanya mazoezi cha timu hiyo na ametemwa nje pia ya kikosi ambacho kinaelekea Dubai kufanya mazoezi hivi sasa. Manchester United, Real Madrid na Olympique Lyon ni baadhi tu ya timu ambazo zimeonyesha nia kutaka kumsajili kwa mkopo. Red Devils aidha pamoja na Newcastle United na AC Milan nchini Italia ni baadhi tu ya timu zinazommezea mate mshambuliaji wa Guinea Serhou Guirassy mwenye umri wa miaka 27 anayechezea klabu ya Stuttgart. Kumbuka ndiye mfungaji bora wa pili katika ligi kuu ya soka nchini Ujerumani, Bundesliga, akiwa amefunga mabao 17 kufikia sasa, yuko nyuma ya Harry Kane aliyecheka na wavu mara 22. Liverpool ya Uingereza, mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Ufaransa Paris Saint-Germain na vigogo wa Uhispania Real Madrid wanammezia mate Leny Yoro, ni mlinzi kinda lina umri wa miaka 18 anayechezea klabu ya Lille nchini Ufaransa. Brighton and Hove Albion wamekamilisha usajili wa mlinzi wa Argentina aliye na miaka 19 Valentin Barco kwa takriban pauni milioni 8 kutoka Boca Juniors. Mshambuliaji wa Ufaransa Anthony Martial aliye na umri wa miaka 28 Amekataa kuchukua ofa katika ligi kuu ya soka nchini Saudia, lakini huenda akakubali kuondoka Old Trafford. Kuna timu kadhaa zinamuinda: West Ham United, Inter Milan nchini Italia pamoja na Fenerbahce kutoka Uturuki. Fununu hii leo zinaarifu kwamba Arsenal pamoja na Chelsea wametuma mawakala kwa dimba la taifa bingwa barani Afrika ambalo linaendelea nchini Ivory Coast hivi sasa ili kumfuatilia mlinzi wa Cote d'Ivoire Ousmane Diomande mwenye umri wa miaka 20 anayechezea klabu ya Sporting Lisbon nchini Ureno. Wanabunduki Arsenal, Tottenham Hotspur, Fulham pamoja na West Ham United wote wanamng'ang'ania mshambuliaji wa Mexico Santiago Gimenez mwenye umri wa miaka 22 anayechezea klabu ya Feyenoord katika ligi kuu ya soka nchini Uholanzi almaarufu Eredivisie. Amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu, amecheka na wavu mara 18 katika mechi 16. Liverpool wako tayari kumwachilia kipa wa Ireland Kelleher mwenye umri wa miaka 25 kwa takriban pauni milioni 20 na badala yake kumsajili Anthony Patterson aliye na umri wa miaka 23 kutoka klabu ya Sunderland inayoshiriki ligi daraja la pili nchini England. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Italia, Napoli, wako tayari kumsajili mlinzi wa Uingereza Trevor Chalobah kutoka Chelsea, miongoni mwa wachezaji wanaoangalia ili kuwasaidia kuziba mianya katika safu ya ulinzi, ulinzi ambao hivi sasa umepokea mabao 25 msimu huu. Napoli ambao walishinda ligi baada ya kushamiri msimu uliopita wamesuasua msimu huu na hivi sasa wanashikilia nafasi ya saba katika jedwali la Serie A wakiwa na alama 31, alama 20 nyuma ya viongozi Inter. Klabu ya Al Hilal nchini Saudia inakamilisha usajili wa fulbeki wa Brazil aliye na umri wa miaka 25 Renan Lodi kutoka Olympique Marseille nchini Ufaransa. Ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Nottingham Forest nchini England. Kiungo wa Tunisia Hannibal Mejbri na umri wa miaka 20 ameshatua nchini Uhispania kujiunga na klabu ya Sevilla kwa mkopo kutoka Manchester United, na kuna uwezekano wa Sevilla kukamilisha usajili wake ama kufanya usajili huo rasmi kwa takriban euro milioni 20. Na hatimaye afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Ineos nchini England Sir Jim Ratcliffe alionekana kwa mara ya kwanza hiyo jana akiwa amehudhuria mechi Old Trafford kati ya Red Devils na Spurs ambayo iliisha sare ya 2-2. Alikuwa amekaa pamoja na kocha wa zamani wa Red Devils Sir Alex Ferguson ambaye inaonekana atakuwa mshauri wake mkubwa, na vilevile alifanya mahojiano na vyombo vya habari akithibitisha kwamba hatua ya yeye kukamilisha kununua asilimia 25 ya hisa kwa takriban pauni bilioni 1.25 itathibitishwa rasmi katikati ya mwezi Februari. Mwisho wa makala leo.